Nigenje bazenga nigenje, nigenje bazenga nigenje, genje bazenga nigenje, genje bazenga nigenje.
Nigenje, nigenje, genje, genje.
Wax Music TV. Yes, fans, welcome to Wax Music TV, the number one online TV station. Na leo nimeamua kukusurprise na mbogi kubwa ya ghetto Kangemi. Kwanza wacha tu wajitambulishe kwa majina, tuendelee na show kabambe. Niaje kwanza, hebu tuanze na huyu kwanza.
Ya Digwan, sini wagaza unit. Na mimi ndo kinara, ghetto president, a.k.a Neo Dropper.
Yo yo, huyu ni kijana bombastic Rigo Mzing Ting Lasti wa Mbogi.
Purchase your tracks today.
Yo, hii hapa mi Gaddafi Mdhadi hapa hivi.
Yes, fans, mbona wamejitambulisha kwa majina na hawa ni wanamuziki. Hawa ni wasanii wakubwa kabisa. Wasanii wa huku Kangemi wametambulika. Na leo ndo kwa maana nimekwambia nimeamua nikuje nitembelee Kangemi Youth. Vijana wanafanya kazi mzuri sana. Wanafanya kazi kubwa, kazi mzuri sana.
Purchase your tracks today.
Kwanza wase, mnaimba ngoma gani?
Yeah, si tunaimba genge, genge dancehall sisi. Na sisi wachache tumekaa mna ubaya.
Na mbogi yenu inaitwaje kwanza? Singini group. Mbogi yenu inaitwaje?
Inajiita Wagaza unit wenyewe, a.k.a El Njavati.
Purchase your tracks today.
Yaani unaona hiyo Eljavati? Yaani hiyo Eljavati kumaanisha si form zingine hatuondokeangi.
Tuondokei.
Kama gani?
Kama ai.
Kama kuwaka kinawaka.
Na bado ni msupa.
Si yani hiyo ndo sasa El Chapo El Njavati sasa.
El Njavati.
Javati.
Ndio hiyo sasa.
Javati yaani hamuondokeangi hizo fomu kabisa.
Ondokea.
Hakuna kuondokea hiyo, amesema mbanduki kabisa.
Hatubanduki.
Amubanduki. Basi, wacha tukuje kwa business sasa.
Haiwezi.
Mmesema mnafanya
Purchase your tracks today.
Gengeton dancehall.
Gengeton Dancehall. Sawa, huyu kwanza umejitambulisha kwa majina.
Ndio. Ndio.
Jina ni Ghetto President aka Dropper, mkubwa wao.
Ghetto President a.k.a Neo Dropper. Eh.
Mkubwa wa Mbogi. Sa fans mmeona wamejitambulisha hao ni wamesema Ghetto President, kuna mmoja anajiita Ghetto President, mwingine Neo Dropper, mwingine Gaddafi Mdhadi.
Purchase your tracks today.
Wamejitambulisha kwa majina. Sasa tufanye hivi. Wacha tujue hawa wanamuziki muziki yao walianza aje?
Sike mziki. Unajua mimi nilikuwa naimba solo, hawakukuwa. But time sasa tulikam tuka grow grow kiasi, ndo nikakuja kunotice yeye anakuanga msanii. But huyu alikuwa moriwa, pia alikuwa rafiki ya huyu. Sasa ndo akani connect na huyu, tukakuja kimoja. Tukajiita sawa Gaza Unit, ma El Njavati.
Yaani Mbogi ikianza, Mbogi ilianza na mtu mbili, tulikuwa tunaimba mtu mbili.
Purchase your tracks today.
Ndio sasa tukajua hadi hapa mori yetu fulani pia anaroganga, tukamjaza kwa Mbogi.
Mkamcheza kwa Mbogi. So but hiyo muziki yenu mlianza lini kwanza? Mlianza kuimba lini?
Tulianza kuimba last year but one.
Last year but one. So like unajua kuna wanamuziki wengine mtu huanza akikuimba gospel, anafika mahali anabadilika anakuja genge. Nyinyi mlianza na gani exact?
Kwanza si tulianza na genge, si ni wagenge damu, gengeton dancehall. Si ni watu wa Mbogi Genje kwanza sisi.
Purchase your tracks today.
Sasa unaona watu wenye wanaanza na gospel au ni manamble. Sasa unaweza anza aje na kuimba wimbo za Mungu alafu ugeuke?
Hapo nageuka.
Sasa unaona hao ni manamble, hivyo tu ndio mimi naweza waambia.
Kwanza kuna jina nimesikia Manambles. Hiyo jina sijaelewa. Hebu jaribu mafans wa Wax Music TV wangependa kuelewa Manambles ndio nini?
Sasa unacheki manamble. Manamble ni warazi, yani mambleina.
Fans umesikia Manambles ni mambleina. Fans, chungeni msikue Manambles.
Sio manamble.
Wasikue nini? Wasikue mana?
Manamble.
Mnaweza ambiaje kwanza maheta? Juu maheta wamejaa kwanza, tunaelewa maheta wamejaa, mnaweza waambiaje?
Purchase your tracks today.
Maheta, endeleeni kuhate. Si tutaomoka nyenye mtabaki huku kwa ground. Sisi mnatuona tunapepea tu. Sasa maheta, nyi hetieni, hata mkihate hivyo na tunaongeza sifa.
Mimi naweza ambia maheta. Si unajua kila mtu tu hapa ako na hater. Mimi naweza ambia tu wapigwe ndole, wapigwe kifinga na kidole kimejaa mangoto.
Purchase your tracks today.
Si ndio?
Hiyo sasa.
Wakaliange ngafi.
Gana fi.
Wanaweza mmesikia maheta wapigwe nini? Wapigwe nini?
Ngafi.
Wacha tuseme kwa pamoja, wapigwe nini?
Ngafi.
Wapigwe nini? Ngafi.
Ngafi.
Mmesikia maheta wamesema wapigwe, hiyo ni ya maheta.
Kwanza acha niwaulize kwanza swali.
Purchase your tracks today.
Nyinyi mnatambua Mbogi gani kwa hii muziki?
Sisi ni watu wa Mbogi Genje, Mbogi Genje damu na Vybz Kartel. Ai, si yenyewe ni wao, so mashabiki wao sio mbaya sana.
Lakini sasa bado kuna venye tunatambua Angry Panda Clan na wakali wao.
Angry Panda pia. Ai, ndio yao sasa.
Unaona sasa? Na bado kuna msee anajiita Master VK. Unadigi?
Ngori.
Sasa huyo ndo Fadhela.
Wewe ndo fadhili. Hebu kwanza mmoja wenu hapa nani anataka niimbie ngoma ya? Mmesema Vybz Kartel na Mbogi Genje.
Mbogi Genje.
Nataka mniimbie ngoma moja ya Mbogi Genje.
Purchase your tracks today.
Mbogi Genje, Mbogi Sembe au Mbogi Genje.
Mbogi Genje.
Hebu tuchapieni ngoma moja ya Mbogi Genje.
Mbogi Genje.
Sisi ni Mbogi Genje, eh.
Ai, Sheng Master.
Tunataka tucha
Smaditings zimenyanya, nimepandisia zigla, lukudiriba nimepiga madikla. Mbegega nimekoria ni ya kibla, top shota kuwa wacha kwa madibla, mok
Purchase your tracks today.
Ibla.
dogo juu kwa chum ni wazing, tumeria wa madidi, tuko yolo na mating, tuko full degree, utakula makidi, itabaki umeti, ukijaribu MG.
Hizi hapa za Yano ranking. Yeah. Side moja side ingine ziwake mbili mbili.
Mbili mbili,
Size ni kislim kikoro sikizia mawili. Mbao mbao adisia ziwake kwa wingi.
mawili,
Nilichujwa na kada ja kusetua kindiki. Nyaru kurol kuwafungia kwa kiji.
Kindiki, ai ai, ya msingi,
Muku wanga girimba tangu shule ya msingi.
Hizo vibes hapa hivi. Ameka pum pum kapi, ameka pum pum crank, ameka pum pum sing sometimes
ai,
Purchase your tracks today.
ola la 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 la, hizo sasa hapo hivyo.
Yes fans, mmesikia tumeviwa ngoma ya Mbogi Genje, Vybz Kartel na mmesema nani mwingine huyo?
Huo Yano ranking.
Na Iano Rangi wakali wao.
Lakini sasa unaona vibes ndo mentor. Huyo naye sasa huyo ndo world boss.
Ndo Mbwekse
Ngumi ni mbwegze kila wakati.
Ngumi ni Mbwegze. Kwanza wasee, mafans wanataka kwanza, mafans wangependa kusubscribe kwa channel yenu sana.
kila wakati.
Hebu tuambieni kwanza mnaitwaje YouTube?
Si tunajiita Wagaza Unit, lakini pia tunakuanga wasee wa Wadati pia.
Purchase your tracks today.
Sasa unaweza tafuta Wadati Government ama Wagaza Unit, sawa?
Wadati Government ama Wagaza Unit. Fan, mmesikia Wadati Government ama Wagaza Unit. Unaweza enda pale YouTube ukawasupport, ukasubscribe kwa channel yao Wagaza. Mmesema Wagaza Unit ama Wadati G kabisa. Wadati G, leo tumekuwa na Mbogi Kali hapa, Mbogi Kali, Mbogi Kali kabisa kwa first interview tume interview hao Mbogi kubwa kabisa. Sasa wacha niwaulize swali. Nataka kuwauliza swali. Nyinyi mnatumia studio gani?
Sisi tumia studio ingine iko hapa Ungwaro ya Idris mwenye alishutia Zero wimbo wake wa kwanza.
Purchase your tracks today.
Huyo anatufanyianga na 5K. Sina watu wake, anaonanga sini mayut sana, anatupunguzia bei.
Yaani mwenye alifanya Zero akaomoka in short. Unajua Zero aliomokea Idris.
Okay, hiyo huyu nini mnafanyia hapo ngoma? Like mnaweza taka kuambiaje watu wa Works Music TV? Mnaweza taka kuambiaje fans wa Works Music TV kwanza kitu kaa yote?
Purchase your tracks today.
Sama fan tunawaambia aje? Si yenyewe. Huu host ametutafuta si ati nini. Na kutupata nimejua yenyewe umse ako na commitment, anajituma. Yenyewe ana struggle sana kutafuta watu. Sasa nyinyi ni msubscribe hapo kwa channel yake na pia msubscribe kwa yetu.
Purchase your tracks today.
Yaani mimi naweza ambia hapo mayuta hapo hivi. Yaani umsee yenyewe umsee rada safi walai. Pale alitupata umsee yenyewe rada safi hadi inafaa tunakubiga. Hapo wana subscribe na wana like na bado wana view.
Nakumbuka kwanza alitupata tukiwa mashughuli.
Bana.
Alitupata town. Ikabidi bana tumetulia kwanza tusikie. Ndo akatueleza. Nyewe ilibidi tu tumekaa. Mjenyewe tuliona mse ako na commitment, si ati nini.
Purchase your tracks today.
Sasa hapa tuko Ngong hapa saa hii sasa.
Yes fans, mmeweza kusikia story yao, mmeweza kusikia story ya Mabazu, wamejieleza, wamesema venye walianza mziki, wanafanyia wapi ngoma. Na ningependa tu muende kwa YouTube yao msubscribe, mwa support pia hao. Pia hao ni upcoming artist. Ningependa muende hapo mwa support, inafaa hey, upcoming artist bro.
Purchase your tracks today.
Tunaenda tukisema to support Kenyan musicians. To support Kenyan musician. Hii kitu nimeshinda nikisema sana. To support Kenyan musician. Hii mambo ya kwenda kucheza ngoma za Tanzania. Ngoma mnaenda mnachukua ngoma Amerika. Sana sana hizi media. Mi pia huwa nazioji sana hizi media hizi. Hao watu wa Citizen TV, hao watu wa TV47, hao watu wa Radio Citizen. Kuna talents kubwa mzuri, kuna talents huku hivi. Lakini hawachezi Kenyan talent.
Wachezi Kenya. Nyinyi mngependa kwanza kusema nini? Kama mnanisupport hapo, hao wasee wachezi Kenyan talents, wanaacha upcoming artist.
Enyewe pia Kenya wanasemanga one day pia wanatakanga vijana mayouth waomoke. Sasa unajua mayouth huvuta bangi vitu kaa hizo. Juu wenyewe wanaona kama maisha ina meaning. Juu wanaona wasaidiwi, hawana support. Sasa watu wameshaomoka hawa, wakuje tu wasaidie mayouth huku nje. Hiyo ndio kitu mimi nilikuwa nataka kusema tu.
Yani yenyewe unaona hasa unasikiza madoba zingine hivi za Nigeria. Nile wanaona doba za huku ni za ufala. Watu wanaimba vitu hakuna. Bado mayouth, kuna mayouth yenyewe unaweza sema huyu ni msanii, lakini ukisikia kitu anaimba ni uso. Unaona sasa? Yeah.
Alafu mimi ningependa kuwauliza, muziki ishaiwapea pesa?
Bado lakini tunang'ang'ana. Ilikuwanga tupate opportunity fulani. But sasa huyo msee ali travel akaenda USA. Sasa hiyo opportunity ikatutoka tu hivi.
Fans, mnaona kuna challenge sana, challenge kubwa kabisa kwa muziki. Unaona vijana venye wanalia huku mtaa, wanalia sana, kuna challenge kubwa sana. So tungependa kama watu wa media wanaona, au watu wa media wakawa wanaona, tungependa wa support hizi talents. Watu wako na talents. Lakini sasa shida, kuna mabroker wanajaribu, mtu anakudanganya kitu fulani, anakudanganya wewe anataka kusaidia, lakini afa anakukula pesa. Mshaitendewa na kitu kai?
Awapi, si ni wajanja sisi. Sisi wajinga. Lakini yenyewe nilionanga pia wanajaribungu kutoanisha hao mayouth wafala wafala hao. Hao ni manamble tunawaambia hivyo, hiyo ni ufala. Sasa hii maana mboka ziko mingi huko nje. Sasa niishie tu Isake. Hakuna haja yenyewe ukule pesa ya youth hapa nje na vile ameng'ang'ana.
Fans, mmeona wenyewe wamejitambulisha. Mmeona venye wamelia historia yao, venye wamesema. Wamesema bado wako chini, wangependa support ingine kubwa sana kwa medias. So fans, mi nimeshukuru, nimeshukuru kwanza wasee, nimeshukuru kwa kukuja hapa Works Music TV, the number one online TV station. Nimeweza kuona nini wasanii wetu, nimeweza kuwa host. Hata kuwapata imekuwa shida. Wenyewe wamejielezea kuwapata imekuwa shida kabisa. Nimewatafuta, nimewatafuta hadi sasa hivi ndio nikawapata. So mi nashukuru sana. Sasa nataka tufanye kitu moja. Nataka tuweke midomo karibu na tuseme Works Music TV, the number one online TV station. Tuanze. Works Music TV, the number one online TV station. Usisahau kwenda hapo subscribe kwa YouTube channel Works Music TV. Na venye nilikueleza kwanza, Real Talk with Young Shiva inakuja hivi karibuni. Date 15, Real Talk with Young Shiva itakuwa kabisa. Tukutane next time. Karibu Works Music TV. Bye bye.
Works Music.